Mchungaji na mama mchungaji ya kuja kwa ajili ya tukio ambalo kwanza linagusa kanisa lakini pia linagusa familia yao. Tukio lenyewe ni hili, ni habari ya uchumba. Kwa hiyo ninasimama hapa kwa heshima niliyopewa na mchungaji na mama mchungaji Isaac Shayo kutangaza uchumba kati ya ndugu Cosmas George. Naomba Cosmas George popote alipo wainuke watu wamlete kwa kushangilia. Aje hapa Cosmas. Naomba pale alipo, wanaume, vijana, hebu msindikizeni aje hapa. DJ leta mziki mzuri. Hebu kanisa tucheze, tumshangilie Bwana tunapomleta ndugu yetu Cosmas, mtoto wa Kirombo, aje hapa sasa. Kijana mpeni na wababa, kamleteni kijana basi. Leta mziki kanisa, simama basi, shangilia. DJ usiniangushe bwana, hebu fanya vizuri. Ndugu yetu Cosmas George, karibu mahali hapa. Sogea hapa madhabahuni hapa. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa nilipo mimi. Asante sana. Jamani, hebu mpigie Yesu makofi mengi kwa ajili ya ndugu yetu Cosmas. Lakini pia napenda kumleta kwenu bibi harusi mtarajiwa, binti yetu mpendwa Glory Isaac Shayo pale alipo. Naomba wanawake WWK, CS, wanaume, hebu nendeni mkamlete. Wewe fundi mitambo, wewe DJ vipi? Leta muziki unaochezeka. Leta muziki ambao watu wanajiachia. Leta muziki ambao watu wanajiachia kucheza. Fanya haraka, fanya haraka. Watu wako kule bwana, leta muziki ndugu. Haya, kanisa zima cheza. Tusimame wote.
Harusi mtarajiwa asogee. Sogea huku kidogo, sogea huku. Sogea, sogea, sogea. Tuko mbele za Bwana, hatuna wasiwasi sana. Amina. Aya, na nyinyi mabesti simameni kando kando yao. Amen. Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Basi naomba tulia mbele za Mungu. Kwa heshima niliyopewa na familia ya mchungaji Isaac Shayo, nimesimama hapa leo kutangaza uchumba rasmi
Ya ndugu Cosmas George wa kanisa la TAG Msumi B na ndugu Glory Isaac Shayo wa kanisa la TAG Msumi B. Kwamba watu hawa tangu leo ni wachumba wakielekea kufunga ndoa takatifu madhabahuni mwa Bwana siku ya tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka wa 2003. Na kwa jinsi hiyo nawatangaza tangu sasa hawa ni wachumba halali wanaotazamia kufunga ndoa yao katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi mengi. Naomba sasa niweze kuwaombea. Naomba tandika kanga hapo chini, alafu baada hapo watavishana pete. Lakini naomba kwanza niombe kama mchungaji, nimuulize na mchungaji Isaac Shayo na mchungaji Mama Shayo na wazee wa kanisa walioko hapa. Naomba na wakurugenzi wa idara, mkurugenzi wa idara ya wanawake CMF na CS. Na nyosha mkono juu. Karibuni wazee wa kanisa mlioko hapa, tuombe kwa ajili ya ndugu hawa, tuwaweke mbele za Bwana wanapoianza safari yao ya uchumba. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, wewe ni Mungu wa utukufu wote, ni wewe Baba
uliyemleta Witness, uliyemleta
Cosmas, na haya ni sisi tunayaona leo, lakini Mungu uliyakusudia tangu mwanzo. Tazama Baba, tunakuomba, watu wamepita njia iliyo takatifu kwenye mlango wa kanisa, mlango wako Kristo. Naomba wabariki watoto hawa wanapoianza safari hii ya uchumba kuelekea ndoa. Katika kipindi hiki chote Bwana ukawe msaada wao. Baba, liwezeshe kanisa kusimama katika zamu, kuona kwamba tukio hili linakwenda vizuri na linaleta utukufu kwako na linaleta furaha ndani ya kanisa na nyumba ya mchungaji Shayo. Wabariki Baba katika kila eneo wanalohitaji msaada wao. Tunaomba tunza ushuhuda wao, wameutunza tangu mwanzo, hawana lawama. Na leo Baba ninaomba ukazidi kuwatunza, wasiwe na lawama yoyote wanapoelekea siku ile ya ndoa. Wape kibali mbele za kanisa, wape kibali mbele za watu walioko nje, wape kibali kwa ndugu zao kule Moshi, wape kibali hapa Dar es Salaam, wape kibali katika mikoa yote ya Tanzania bara, hata nje ya nchi Bwana. Na kila mmoja anayesikia habari zao akaseme huyu ni Bwana yuko kazini. Baba, ninaomba na ninawatamkia watoto hawa baraka. Natamka baraka ya uzima, natamka baraka ya utajiri, natamka baraka kufanikiwa, natamka baraka ya kibali mbele za watu na mbele zako Mungu wa mbinguni. Bwana watunze Baba, wape kupendeza Baba, wape kufanikiwa. Alokaa chini kulijadili ni wao ama wazazi ama walezi ama kanisa, wafanikishe katika jina lako Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kanisa zima tuseme amen. Mungu akubariki Cosmas. Mungu akubariki Witness. Basi simameni hapo. Glory. Naomba simameni kama mlivyosimama kwanza. Toa tu hivyo vitenge hapo chini. Simameni kama mlivyosimama kwanza. Basi kanisa la Mungu, naomba niruhusu kwa utaratibu wetu wa KTAG, kitabu cha mwongozo wa ibada za kichungaji kinasema tangazo la uchumba linapotangazwa, bwana harusi atamvalisha pete bibi harusi mtarajiwa kama ishara ya kwamba wameingia katika uhusiano wa ngazi ya uchumba kuelekea ndoa. Kwa hiyo naomba kwa dakika hizi mbili tatu nimuulize kijana huyu Cosmas George aweze kumvalisha pete ya uchumba binti yetu Glory. Naomba basi amgeukie na Glory amgeukie, alafu aweze kumvalisha pete. Karibu sana ndugu yetu Cosmas na Glory. Amen.
Karibu umvalishe pete sasa. Hatutatamka yale maneno kama ya ndoa, lakini amvalishe pete kwa maana ishara ya kwamba ni mchumba wake rasmi na kanisa limetambua tangu sasa. Sasa mvalishe kwenye kidole kile cha katikati mkono wa kushoto. Karibu sana. Haya. Kumbe wamewahi kutoa zile. Ai, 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 ai. Na nyie wapendwa mjiongeze. Ai, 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 ai. Mungu akubariki sana. Haya. Je, bibi harusi na una kitu chochote au kwa leo hauna? Maana kikubwa sisi tunatakaga pete ya bwana harusi. Mungu awabariki sana, msimame tena mgeukie kule. Sasa baada ya kuvalishana pete na baada ya maombi haya, naomba mambo mawili matatu. Jambo la kwanza ninaloliomba kwako, hii ni harusi ya mtoto wa mchungaji anaitwa Glory Isaac Shayo. Sisi wachungaji wote tunaheshimu, na hata askofu mkuu alituahidi kwamba inawezekana akipata nafasi anaweza akafungisha. Anapenda watoto wa wachungaji, anafurahia watoto wa wachungaji wanapooa na kuolewa. Kwa hiyo sisi wachungaji tumefurahishwa sana na kitendo cha binti yetu Glory, mtoto wetu wachungaji wa section ya Mbezi na jimbo hili la Mashariki Kati Kaskazini, kwa kuishi maisha ya ushuhuda na hatimaye leo anaanza kupata ishara ya kupata mwenza iko hapa. Naomba mpigie Yesu makofi. Kama Witness angekuwa na tabia mbaya asingesimama hapa. Nani? Glory. Angekuwa na tabia mbaya Glory asingesimama hapa leo. Lakini huu ni ushuhuda kwamba Glory amempenda Yesu, amedumu kanisani, amejitunza kama binti, ndio maana yuko hapa. Glory, mimi ninakupongeza kwa niaba ya wachungaji, lakini pia nampongeza ndugu yangu Cosmas kwa kuiona nyumba ya mchungaji kwamba pale kuna chombo.
Yako mambo yanayoumiza.
Ninasema asante sana Cosmas. Kwa pamoja Cosmas pamoja na Glory, mmemheshimisha mchungaji Shayo mbele za kanisa. Sasa atakuwa na nguvu ya kuhubiri sawa sawa, maana nyumba yake sasa imekuwa kielelezo. Mumeliheshimisha kanisa la Msumi B. Sasa kanisa hili lina sauti ya kuiambia makanisa mengine kwamba mabinti, inawezekana. Lakini pia umetuheshimisha sisi wachungaji. Wakati mwingi tunasema watoto wetu hawaendi vizuri, lakini leo tunaye Glory, hajambeba mchungaji Shayo peke yake, amenibeba na mimi, ameibeba section ya Mbezi, kwamba kumbe na si wachungaji tunazaa watoto na wanaokoka na wanakaa vizuri na Yesu wao na wanatunza maisha yao. Tunasema asante sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Jambo la pili, naliomba kanisa wapeni ushirikiano. Wanawake wazuri wa WWK, naomba wapeni ushirikiano. Moja, tunalo tendo la send off. Naomba kanisa, sisi wachungaji mnatujua, hatunaga kingine, tunawaangaliaga nyie watu wa Mungu. Naomba simameni mchungaji Shayo kwa habari ya send off ya binti yetu huyu. Amina. Na sisi tutakuja, yani hiyo haipo, hata mchungaji Shayo asipotualika, wachungaji wa section hii tutarundikana, tutakuja. Tutakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajua hawezi akatuacha, atatupa mwaliko section nzima. Tunaomba sana sana sana. Lakini jambo la pili, hii ni harusi inayohusu mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo na kijana wetu Cosmas ni familia yangu mimi mwangalizi, kwa sababu anaoa ndani ya section, anaoa mtoto wa mchungaji wa section. Naomba kanisa la Msumi B, bebeni pia swala la kijana wangu nani? Cosmas. Hii sio harusi ya kawaida kwa sababu iko madhabahuni. Ni ya mtoto wa madhabahuni. Amezaliwa madhabahuni, amezaliwa kwenye Injili. Naomba sana kanisa, kijana huyu anawatazama nyie. Naomba wanaume wa kanisa ili simameni na kijana huyu. Naomba wanawake wa kanisa ili simameni na kijana huyu. Amina. Shirikini kwenye vikao,
Baada ya sherehe hizi nendeni kwenye vikao. Amina. Mchungaji yuko hapo anawatazama nyie, na mimi mwangalizi nawatazama nyie, na ninawaamini mliojenga jengo hili mkafikisha pale, harusi hii mtaimaliza. Mlioua dubu na simba, hata Goliati mnaenda kumwangusha. Amina. Kwa hiyo sisi tunatazamia na sina mashaka pamoja nanyi. Najua send off itakuwa njema na najua harusi pia itakuwa na utukufu mkubwa sana, na watu wote watamfurahia Bwana na Mungu atajitwalia utukufu. Jambo la tatu, naomba usiwaseme vibaya. Naomba funga mdomo kabisa. Mara nyingi mabinti wakikaa hivi na kijana akikaa hivi, kabla hawajachumbiwa huwa maneno hayapo, ila wakishachumbiwa ndipo maneno yanatokaga. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako usizungumze baya juu ya watu hawa, watamkie yaliyo mema. Mungu wa mbinguni awabariki. Naomba maharusi wabaki, wengine mkakae kule sasa, mmepiga picha zimetosha. Nyie maharusi bakini, hamjaondoka bado. Baada ya maneno haya, mimi naamini nitakuja tena kuangalia vikao vya harusi. Naamini nitakuja vikao vya harusi na vya send off, naamini nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa zawadi. Sisi huwa tunawapaga zawadi hata nani? Niletee kikapu cha zawadi. Jamani, siwape zawadi. Si inapendeza watu wa Mungu. WWK mna zawadi kwa vijana. CS mna zawadi kwa vijana. Wanaume mna zawadi kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niombe leteni viti viwili, akae mchungaji Shayo pamoja na mchungaji Witness, wawekeni viti viwili hapa, wapige picha moja hapa madhabahuni. Leta viti kidogo, yuko mbali, network ilihama kidogo.
Bado nimepata kidogo.
Haya. Imetoka tayari.
Sawa, chukua kanga kwa mama Agata.
Wakiwa wamekaa hapo hapo wazazi, naomba wazee wa kanisa kama wapo simama hapo, ongeza nyuma yao. Wazee wa kanisa hili wapo, wanaitwa wazee wa kanisa. Msindikizeni mchungaji na mama mchungaji, simameni na watoto wenu hawa pate picha. Asante sana. Ehe. Haya. Ehe, safi kabisa. Haya. Niombe viongozi wa WWK tayari hiyo picha. Na viongozi wa CMF wapo? Kaeni vizuri basi. Ehe. Ehe. Ehe, picha vizuri. Viongozi wa CMF ungeni na WWK huko. Haya. CS wako wapi? Viongozi wa CS wako wapi? Huko. Haya, CMF na nyewe mnaniaibisha. Si mmoja akae huko, wote mnakaa upande mmoja. Ah, bwana. CS mko wapi niwapendelee? Baada hapo tuendelee. Wazazi wa kijana wetu wa kiume kumbe wapo. Karibuni wazazi popote walipo, karibuni wazazi wetu wazuri. Basi nao wawekeni viti. Weka viti pale. Tayari. Kuna waliosalia, tukomboe muda. WWK, lakini waliovaa sare njooni huku mbele. Kama umevaa sare ya WWK njoo upige picha huku wote kwa pamoja. Kama huna sare usipite huku kwa leo, ili iwe kumbukumbu kwamba ilikuwa siku ya sikukuu ya wanawake. WWK uliyevaa sare karibu uchukue picha kumbukumbu. Haya. Alafu baada hapa kuna wadada wameshona na bibi harusi nao watakuja. Basi wanawake wengine si wakae. Tayari. Wale mabinti wameshona sare na bibi harusi mtarajiwa, kimbia hapa mbele kama askari wa Bwana Yesu. Karibuni mlioshona sare, wale wasichana wazuri mmeshona sare. Asante. Piga picha hapo haraka haraka. Ehe. Alafu asanteni sana. Amina. Mungu. Karibu MC kwa ajili ya zawadi.
Asante sana baba mwe.
Siezi nyie ni askari wa Bwana. Wape mziki waje.
Wakati huo siezi wakijiandaa Tutapokea zawadi kutoka CS section. Hawa ni CS kanisani hapa, lakini baada ya hapo tutapata zawadi kutoka kwa CS section. Yule anayeandika majina naomba karatasi tafadhali.
Haya, haraka haraka, safi sana. Kanisa, piga makofi basi, wamependeza vizuri.
Piga kelele, wapigie makofi. Hao ni vijana wenzao wa maharusi watarajiwa. Changamkeni basi, wanamjua wanayemwamini aliyetenda haya yanayoendelea. Piga makofi na vigelegele. Wanamjua wanayemwabudu. Panga vizuri picha ya pamoja. Haya, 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 unacheza, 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 unacheza kwa furaha.
Naomba CS section. Naomba CS section. Ehe, huyo hapo Msagaa.
Haya, unga hapo hapo.
Msagaa huyo hapo anawakilisha section. Asante sana. CMF mko wapi?
Twende, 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 twende.
Haya, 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 haya.
CS ndio kuchangamka huko jamani. Twende, twende, twende.
CMF ingia ndani. CMF, CMF, CMF.
Picha nzuri. Simama hapo kwa ajili ya picha.
Waliovaa sare wasindikizeni na CMF basi. Nyie wadada mmevaa sare nzuri, wasindikizeni na CMF.
Baada ya CMF kuna
Karibuni CMF, wape mziki CMF.
shangazi na dada mtajiandaa baada ya CMF.
Karibu CMF.
DJ tafadhali weka wimbo wa kuchangamka. Baada ya CMF shangazi na dada kajiandae.
Jamani
Haya.
Karibu CMF.
Piga makofi kwa ajili ya CMF. Twende, twende, twende. Ongoza njia zako Bwana. Sawa sawa. Twende, twende, twende. Shangazi, wapigie makofi. Twende, twende, twende. Asante CMF. Shangazi na dada Esther karibu. Shangazi na dada Esther karibu. Shangazi. Twende shangazi.
Ongoza hatua zetu, mbele yetu tembea, nyuma yetu ukae Bwana. Ongoza hatua zetu, mbele yetu tembea, nyuma yetu ukae Bwana.
Piga makofi kwa ajili ya shangazi jamani.
Mbele yetu bahari, nyuma yetu adui, lengo lao ni moja, kuturudisha nyuma.
Mapacha watatu chap chap, mapacha watatu.
Mbele yetu bahari,
Haleluya, haleluya.
nyuma yetu adui,
Wamama vigelegele vimeishia wapi jamani?
lengo lao ni moja,
Asante sana shangazi. Asante sana shangazi.
kuturudisha nyuma.
Mapacha watatu tunaunga moja kwa moja. Hao wanajiita mapacha watatu.
Ongoza
Baada ya hapo dada Jema.
Bwana
Wajina wa Glory. Tunaye wajina wa Glory, piga makofi mengi sana. Pigie makofi mwalimu wajina wa Glory. Zoni ya Nazareth. Zoni ya Nazareth kokote mlipo chap chap. Sasa zoni mtakaa nyuma ya zoni, zoni, zoni ili tuokoe muda. Wakati huo zoni ya Kavimbirwa. Twende, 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 twende zoni ya Nazareth. Wapigieni vigelegele basi. Baada ya zoni ya Kavimbirwa, zoni ya Beloya. Piga vigelegele.
Katika safari tulonayo,
Kavimbirwa tayari. Haya, zoni ya Kavimbirwa.
Iwe mchana na hata usiku,
katika safari tulonayo,
Beloya mjiandae. Baada ya Kavimbirwa Beloya.
iwe mchana na hata usiku,
Mbona vigelegele vimepungua jamani? Beloya mpo?
ikiwa usiku atatuongoza
Sijaona vigelegele. Baada ya Beloya, Galilaya.
Oh, ikiwa mchana atatuongoza,
ikiwa usiku atatuongoza
Beloya wapigie makofi. Galilaya.
Oh, ikiwa mchana atatuongoza,
Galilaya baada Galilaya, Galilaya, twende, twende, twende. Piga kelele kwa zoni ya Galilaya.
mpaka tuingie Kanaani, nchi ya ahadi Mungu aliyotuahidi.
Haleluya.
Maana yeye ni mwaminifu. Mpaka tuingie Kanaani, nchi ya ahadi Mungu aliyotuahidi. Maana yeye ni mwaminifu. Mpaka tuingie Kanaani,
Zoni ya Sayuni, Sayuni,
nchi ya ahadi Mungu aliyotuahidi.
El Shaddai,
Maana yeye ni mwaminifu.
El Shaddai.
Mpaka tuingie Kanaani, nchi ya ahadi Mungu aliyotuahidi. Maana yeye ni mwaminifu.
Zoni ya Sayuni, piga kelele, piga kelele.
Yesu wewe
Zoni ya bibi harusi mtarajiwa hiyo.
kwa habari nchi ile Bwana, Bwana, kwa maana wewe
Kuna zoni imebaki. Zoni ya bwana harusi mtarajiwa mpo?
na useme uongo,
Haya, twende, twende El Shaddai, twende. Piga kelele.
ukiahidi Yesu wewe, kwa maana wewe Mungu ndiye Bwana
Calvary Choir. Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem.
kwa maana wewe Bwana hata useme uongo, ahadi zako ukishahidi wewe
Calvary Choir baada ya Jerusalem. Chap, Calvary Choir. Hawa ni Jerusalem si Bye bye. Watoto mpo? Haleluya, haleluya. Mama mzaa chema mtarajiwa. Ukiona mambo mazuri yameundwa. Haleluya. Twende, twende, twende. Tunamfuta mama jasho. Wakati wageni waalikwa sasa tutaendelea. Asante sana mama kutuzalia bibi mrembo, msichana mzuri. Tutakuwa na wewe bega kwa bega mpaka kukamilisha hii shughuli. Unaruhusiwa kuja kumfuta mama mkono, kumpepea jasho kidogo jamani. Asante sana mama. Unaruhusiwa kumshika mama mkono jamani. Mpe hata hongera ya kuzaa binti mzuri, alafu msaidie safari aliyoianza sasa. Wageni waalikwa, karibuni kwa ajili ya kuwashika mkono. Chap chap unamshika mkono.
Ongoza hatua zetu, mbele yetu tembea,
Asante sana wanawake, watumishi.
nyuma yetu ukae Bwana.
Shike mama mkono jamani, akanywe supu leo.
Ongoza hatua zetu,
Asante dadangu wa NYTV, nakumbuka huduma yako Dodoma.
mbele yetu tembea, nyuma yetu ukae Bwana.
Haleluya. Okoa muda, okoa muda, okoa muda,
Mbele yetu bahari,
okoa muda hapo kidogo.
nyuma yetu adui, lengo lao ni moja,
Asante sana, asante sana,
kuturudisha nyuma.
asante sana.
Mbele yetu bahari,
Haya, dada wa bibi harusi mtarajiwa,
nyuma yetu adui, lengo lao ni moja,
dada wa bibi harusi mtarajiwa. Hao ni watoto wa mzee Shayo.
kuturudisha nyuma.
DJ, piga makofi na vigelegele.
Bwana.
Asante sana. Napokea maono mzee Shayo. Piga kelele. Haleluya. Tunashukuru sana. Karibu baba mwangalizi.
Amina. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya ibada hii nzuri. Naomba basi kwa heshima hii nzuri tuweze kuwarudisha maharusi wetu waende wakaketi kule. Naomba kanisa zima tusimame. Leta mziki. Wale wadada wanaotangulia mbele wako wapi? Hebu tangulieni mbele, alafu wanafuata maharusi watarajiwa. Haya, leta wimbo sasa, warudi taratibu.
Nchi ya ahadi Mungu aliyotuahidi.
Haya, twende, wape mziki waweze kurudi.
Mpaka tuingie Kanaani,
Ehe.
nchi ya ahadi Mungu
Haya. Kanisa, piga basi makofi wanaporudi.
Mpaka tuingie Kanaani, nchi ya ahadi Mungu aliyotuahidi. Mpaka tuingie Kanaani, nchi ya ahadi
Mungu awabariki sana.